Inaonekana ni dhahiri ipo, kwa sababu hata kabla ya wao kusema tayari ilikuwa kuna hizo rumors za mambo mengi mengi yanazungumzwa, mara pengine na matatizo ya kifamilia, mara hili mara limeibuka lile. Wengine sasa hivi imeibuka hoja ya kwamba yuko nje ya Tanzania, ameamua kwenda kufanya mambo mengine huko kwenye nchi nyingine.
Na kuna taarifa leo inaonekana kwamba leo ndo amenyanyuka hapa kutoka Tanzania.
Kwa hiyo amesafiri kwenda nje ya Tanzania.
Amesafiri. Amesafiri.
Sasa majibu ni kwamba kwa huu upande mmoja ambao tumepata hiyo taarifa zake ama tumeusikia, ni kwamba mchezaji ana changamoto ya kinidhamu, kwa sababu katika hali ya kawaida kama amekushalipwa kila kitu, wajibu wake ni kutekeleza yale majukumu ya kimsingi ya kitimu.
Tumeusikia.
Lakini kama sasa tukiusikia upande wa pili, maanake sasa unaweza ukakuta wakati huku wanakuhakikishia kwamba mchezaji amepewa kila stahiki yake, baadaye unaweza ukasikia mchezaji naye anaibuka na vitu vyake tena vingine kwamba bwana, mimi kuna moja mbili tatu kimetokea, na haitokuwa kitu cha ajabu kwa vilabu vyetu.
Wa pili. Ana la kwake.
Hayo matukio yapo, kwa sababu hata kwa mfano kwa scenario ya ndani ya klabu ya Simba tu peke yake, kwa mfano hiyo ya Kibu inaonekana ipo katika engo hiyo. Kwa mfano leo hii ukiulizwa swali rahisi tu, Aishi Manula yeye yuko wapi? Ni mchezaji wa Simba sio mchezaji wa Simba?
Ni swali zuri.
Kwa hiyo ni vitu vingine ambavyo ni vitu vingine ambavyo
Au Israel Mwenda.
unaona?
Nzuri.
Kwa hiyo kwa namna fulani pia msema pweke ni mshindi.
Yote maswali mazuri.
Kwa hiyo hatupaswi kukubali ama kuconclude kwa 100% kupitia hii ripoti peke yake ambayo tumeiona ya upande wa klabu ya Simba.
Kujaji kwa kusikiza upande mmoja. Of course, of course.
Lazima pia tusubiri na upande wa pili, kwa sababu nako kama Simba kama zilivyo taasisi nyingine, kuna mazingira pia wakati mwingine wanaweza wakawa nao wana changamoto zao ambazo zinasababisha pia mchezaji akiingiwa.
Na kwa sasa hivi Master Tindo, unajua kila jina lililobaya linaelekezwa kwa Kibu Denis.
Mshahara wanampa au?
Sababu kama ameingia mkataba lazima labda ndio ukiingia mkataba mshahara unapewa, lakini kuna taratibu za ndani.
Mkataba lazima ulipwe. Lakini lazima uripoti. Of course.
Klabu kama Simba ina taratibu za ndani.
Kwani hujawahi kuona mchezaji ana mkataba lakini hajaingiziwa mshahara? Hakuna kesi kama hizo FIFA.
Mpaka kugoma nadhani ifike miezi 3. Tunatakiwa mchezaji afike stage ya kugoma. Yaani kama miezi 3 hujaingiziwa mshahara hapo unagoma. Na Simba sidhani kama taasisi wanaweza wakafika hiyo stage na Kibu.
Hivi kwa mfano mchezaji akaibuka ama upande wa mchezaji ukaibuka na ukasema kwamba klabu haijatimiza stahiki 1 2 3. Na yeye mchezaji anaweza kuibuka naye akatoa taarifa ipi? Yaani yeye atakimbilia wapi
Unajua
No, kama kweli vitu sio documented bwana.
viko kwenye makaratasi.
Kwa hiyo hawezi kusema kwamba
Kwa sababu kama mchezaji sasa hivi anapitia magumu na yeye upande mwingine. Kila jina lililobaya sasa hivi unasikia mara anaitwa tapeli, mara sijui anaitwa au hujamsikia hayo maneno, majina yanayopewa Kibu.
amekwambia anapitia magumu. Maneno yapo.
Ni kawaida, ni kama klabu yenyewe ya Simba namna ambavyo wakati mwingine pia tunaisema kwamba leo hii John Bocco alipewa cheo cha umeneja, kumbe anataka kucheza. Kwa hiyo changamoto zipo katika pande zote mbili.
No, kumpa meneja mchezaji atakayocheza hii sio shida.
Katika
Haijawa shida. Kwa hilo Simba na watetea haijawa shida.
umeona bana?
Kwa hilo haijawa.
Umeona bana, kumbe mchezaji anataka kucheza. Kwa hiyo kuna wakati anaweza akapewa majina hayo kwamba tapeli au nini, lakini nitakuwa mwisho kumhukumu kama sijamsikia wakala wake na au yeye mwenyewe Kibu Denis nini ambacho kinaendelea.
Kabisa.
Lakini wakala walikiri kwamba hawana deni na Simba kuhusiana na mkataba huu mpya.
Kwa chanzo chako wewe.
Mwenyewe kwa sio chanzo, wakala mwenyewe Carlos amesema hawana deni na Simba kuhusiana na huu mkataba mpya wa miaka miwili.
Kwamba
Hawana deni na Simba.
Okay.
Simba wamefulfill kile walichokihitaji katika mkataba chote wametimiza.
Kwa hiyo hapa issue ni kwa mchezaji.
Na ndio maana tunamtafuta yeye atuambie mteja wake yuko wapi.
Lakini ukimuuliza inakuaje, anasema mimi sijui. Hata yeye hajui kama the way tunavyojiuliza sisi.
Sasa lakini tuna yani
Kuhusu Kibu.
Hebu mpigie bwana, jaribu kumpigia.
kitu najaribu kumtafuta hapa.
Jaribu kumpigia.
Sawa, lakini nakukumbusha mwanamichezo kwamba wakati namtafuta Carlos Mastermind, msimamizi wa mchezaji Kibu Denis, nakukumbusha
Na nasikia watu wamezoom tiketi ya kwenda Norway.
kwamba
Sio ile tiketi, return ticket. Yaani sio return ticket.
kwamba ndio imetoka hiyo.
Yaani unajua unapata tiketi, unajua unaenda moja yaani tiketi ya kwenda tu mara moja unarudi. Labda hata kwa unakuwa na return ticket. Lakini tiketi yako kwa wamezoom wameona tiketi ya moja kwa moja, ni sio return ticket.
Kunakuwa kuna shida sema.
Sio dhambi. Mtu anaweza kukata, yani kukata.
Sababu inaonekana ni dhahiri ipo, kwa sababu hata kabla ya wao kusema tayari ilikuwa kuna hizo rumors za mambo mengi mengi yanazungumzwa, mara pengine na matatizo ya kifamilia, mara hili mara limeibuka lile. Wengine sasa hivi imeibuka hoja ya kwamba yuko nje ya Tanzania, ameamua kwenda kufanya mambo mengine huko kwenye nchi nyingine.
Na kuna taarifa leo inaonekana kwamba leo ndo amenyanyuka hapa kutoka Tanzania.
Kwa hiyo Amesafiri kwenda nje ya Tanzania.
Amesafiri.
Amesafiri.
Sasa majibu ni kwamba kwa huu upande mmoja ambao tumepata hiyo taarifa zake ama tumeusikia, ni kwamba mchezaji ana changamoto ya kinidhamu, kwa sababu katika hali ya kawaida kama amekwishalipwa kila kitu, wajibu wake ni kutekeleza yale majukumu ya kimsingi ya kitimu.
Tumeusikia.
Lakini kama sasa tukiusikia upande wa pili, maanake sasa unaweza ukakuta wakati huku anakuhakikishia kwamba mchezaji amepewa kila stahiki yake, baadaye unaweza ukasikia mchezaji naye anaibuka na vitu vyake tena vingine kwamba bwana, mimi kuna moja mbili tatu kimetokea, na haitokuwa kitu cha ajabu kwa vilabu vyetu.
Wa pili. Ana la kwake.
Hayo matukio yapo, kwa sababu hata kwa mfano kwa scenario ya ndani ya klabu ya Simba tu peke yake, kwa mfano hiyo ya Kibu inaonekana ipo katika engo hiyo. Kwa mfano leo hii ukiulizwa swali rahisi tu, Aishi Manula yeye yuko wapi? Ni mchezaji wa Simba sio mchezaji wa Simba?
Ni swali zuri.
Kwa hiyo ni vitu vingine ambavyo ni vitu vingine ambavyo
Au Israel Mwenda.
unaona?
Nzuri.
Kwa hiyo kwa namna fulani pia msema pweke ni mshindi.
Yote ni swali mazuri.
Kwa hiyo hatupaswi kukubali ama kuconclude kwa 100% kupitia hii ripoti peke yake ambayo tumeiona ya upande wa klabu ya Simba.
Kujaji kwa kusikiza upande mmoja. Of course, of course.
Lazima pia tusubiri na upande wa pili, kwa sababu nako kama Simba kama zilivyo taasisi nyingine, kuna mazingira pia wakati mwingine wanaweza wakawa nao wana changamoto zao ambazo zinasababisha pia mchezaji akiingiwa.
Na kwa sasa hivi Master Tindo, unajua kila jina lililobaya linaelekezwa kwa Kibu Dennis.
Mshahara wanampa au?
Sawa, kama ameingia mkataba lazima labda ndio ukiingia mkataba mshahara unapewa, lakini kuna taratibu za ndani.
Mkataba lazima ulipwe. Lakini lazima uripoti. Of course.
Klabu kama Simba ina taratibu za ndani.
Hujawahi kuona mchezaji ana mkataba lakini hajaingiziwa mshahara? Hakuna kesi kama hizo FIFA.
Mpaka kugoma nadhani ifike miezi 3. Tunatakiwa mchezaji afike stage ya kugoma. Yani kama miezi 3 hujaingiziwa mshahara hapo unagoma. Na Simba sidhani kama taasisi wanaweza wakafika hiyo stage na Kibu.
Hivi kwa mfano mchezaji akaibuka ama upande wa mchezaji ukaibuka na ukasema kwamba klabu haijatimiza stahiki 1 2 3. Na yeye mchezaji anaweza kuibuka naye akatoa taarifa ipi? Yaani yeye atakimbilia wapi
No, kama kweli vitu sio documented bwana.
Unajua viko kwenye makaratasi.
Kwa hiyo hawezi kusema kwamba
Kwa sababu kama mchezaji sasa hivi anapitia magumu na yeye upande mwingine. Kila jina lililobaya sasa hivi unasikia mara alitwa tapeli, mara sijui alitwa au hujamsikia hayo maneno, majina yanayopewa Kibu.
amekwambia kama alipitia magumu. Maneno yapo.
Na ni kawaida, ni kama klabu yenyewe ya Simba namna ambavyo wakati mwingine pia tunaisema kwamba leo hii John Bocco alipewa cheo cha umeneja, kumbe anataka kucheza. Kwa hiyo changamoto zipo katika pande zote mbili.
No, kumpa meneja mchezaji atakaye kucheza hii sio shida.
Katika
Haijawa shida. Kwa hilo Simba na watetea haijawa shida.
umeona bana?
Kwa hilo haijawa.
Umeona bana, kumbe mchezaji anataka kucheza. Kwa hiyo kuna wakati anaweza akapewa majina hayo kwamba tapeli au nini, lakini nitakuwa mwisho kumhukumu kama sijamsikia wakala wake na au yeye mwenyewe Kibu Dennis nini ambacho kinaendelea.
Kabisa.
Lakini wakala walikiri kwamba hawana deni na Simba kuhusiana na mkataba huu mpya.
Kwa chanzo chako wewe.
Mwenyewe kwa sio chanzo, wakala mwenyewe Carlos amesema hawana deni na Simba kuhusiana na huu mkataba mpya wa miaka miwili.
Kwamba
Hawana deni na Simba.
Okay.
Simba wamefulfill kile walichokihitaji katika mkataba chote wametimiza.
Kwa hiyo hapa issue ni kwa mchezaji.
Na ndio maana tunamtafuta yeye atuambie mteja wake yuko wapi.
Lakini ukimuuliza inakuaje, anasema mimi sijui. Hata yeye hajui kama the way tunavyojiuliza sisi.
Sasa hapo kitu
Kuhusu Kibu.
tuna yani kitu najaribu kutafuta hapa.
Hebu mpigie bwana, jaribu kumpigia. Jaribu kumpigia.
Sawa, lakini nakukumbusha mwanamichezo kwamba wakati namtafuta Carlos Mastermind, msimamizi wa mchezaji Kibu Dennis, na kukumbusha.
Na nasikia.